Mkekani unamheshimu, kwa hivyo namheshimu bibia.
Ehe. Karibu sana kwenye kikao. Tunazungumzia utata wa ufadhili wa shule za umma na tunaangazia maswala chungu nzima, wakati ambapo tunaangazia bajeti, labda tu niweze kurudia takwimu hizo ili labda kwa niaba yako na pia mtazamaji yeyote ambaye anaungana nasi apate tu kuwa na taswira kamili ya kile ambacho tunazungumzia.
Naam.
Labda mwelekezi wangu Kevin, iwapo unaweza kunipa takwimu hizo, tunaangazia ukaguzi wa shule za umma na ambapo kulingana na ripoti ya takriban miaka 4 tangia mwaka 2020 21 hadi mwaka huu wa 2025 ni kwamba kulingana na mkaguzi mkuu wa fedha za umma kuna takriban shule 20 ambazo zimetajwa kuwa hewa na ambazo zimekuwa zikipokea fedha. Kwa hivyo kuna shule 14 ambazo zimekuwa zikipokea takriban shilingi milioni 16.7, shule 6 ambazo zilifungwa kusitisha shughuli zake kabisa zimepokea shilingi 889,000 na shule 13 na zinatumia majina bandia zimepokea shilingi milioni 11. Na tunapoangazia hilo ni kwamba pia kuna upungufu mkubwa sana wa shilingi bilioni 117. Kumbuka ni upungufu ambao unashuhudiwa ilhali kuna shule ambazo zimekuwa zikipokea fedha kutoka katika Wizara ya Elimu. Na hili linafanyika wakati ambapo sekta ya elimu ilivuna pakubwa kwenye bajeti ya mwaka 2025 2026 na ambapo ilipokea asilimia 28 ambayo ni kiwango cha shilingi bilioni 702. Hivyo basi tunajiuliza swali, iweje kwamba sekta ya elimu inavuna pakubwa wakati ambapo bajeti inatolewa? Kwa sababu tunapoangalia ni kwamba imepata asilimia 28 ikilinganishwa na sekta nyinginezo, kwa mfano sekta ya afya ambayo ilipokea asilimia 5, sekta ya kilimo ambayo ilipokea asilimia 3, ilhali bado kuna mapungufu. Inakuwa vipi?
Ni jambo ambalo kidogo naomba nisamehewe kwa kauli inayotaka kuitoa, lakini maoni yangu binafsi na ndio ukweli. Wanasema Waswahili kwamba ukweli japo mchungu usinifiche. Inaumiza mwananchi wa kawaida kusikia kwamba zipo shule ambazo ni za kufikirika. Unajua katika maisha kuna nchi mbili tu, nchi ya kusadikika ambayo kila kitu chake kinaaminika. Kisha kuna nchi ya kufikirika, nchi ambayo huwezi kuigusa, huwezi kutagusana na viongozi wake. Kwa hivyo mambo yake mengi ni ya kudhaniwa. Ukiangalia bajeti ikiandaliwa, nina imani kwamba maafisa wa elimu wapo nyanjani, wameleta mjibizo, wameleta mwakiso, ile feedback kwamba katika kijiji fulani tuanze, pana shule ina wanafunzi idadi hii, kwa hivyo ina walimu idadi hii. Tukitoka katika kijiji kuna location ndogo, kwa hivyo shule ni hivi. Sasa swali ambalo hatuwezi kulijibu hapa, maana hizo habari hatunazo, kwamba je, bajeti inapowasilishwa kwamba makadirio yaanze kufanywa, idadi hizi wanaozipokea wanapokea kwa sababu wamepewa ama wanakwenda nyanjani kuthibitisha? Nafikiri hili linapaka tope, na ni tope kubwa zito, chafu, na linavunda mtindo mzima au mpangilio mzima kuanzia kwa viongozi walioko wakuu serikalini. Inadhikisha kwamba panaweza kutolewa picha ambazo zinathibitisha na kudhihirisha kwamba ipo skuli na ina bango, haina madarasa, haina lango, lakini ipo. Sasa ukiangalia kwenye swali lako ni kwamba hizi hela ambazo tunaona zinaleta mapungufu, tunajua ni wapi zimekwenda. Kwa sababu bila shaka lazima, ikiwa tunasema kwamba pana shule ambazo ni wanasema ghost schools, Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba there is a ghost country somewhere ambayo si Kenya.
Shule hewa na
Maanake ingalikuwa kwamba hii ghost country haipo, hizi hela zisingalikuwa zimepotea. Hawa wanafunzi serikali ilipofanya makadirio, hawa viongozi walioko nyanjani wakuu wanalipwa, wanapewa pikipiki, zinatiwa mafuta, halafu wanajaza takwimu kila siku.
Saa 6 kwa mfano, mimi natokea, nimekuwa Kisumu, nimefanya kazi Kisumu miaka 3 kuanzia mwaka wa 2021. Saa 8 kamili unaona afisa nyanjani anakukumbusha wewe head of institution, "Kindly update your enrollment for today. I need to make a summary."
Mwalimu Tsalwa, unajua cha kusikitisha ni kwamba hata kulingana na ripoti hiyo ya mkaguzi wa hesabu za umma, wakurugenzi wa elimu, education directors, kule kwenye kaunti.